Mwakinyo leo tutapiga na story, tunafahamu vingi kutoka kwake. Champions Boy, mambo vipi bro?
Oh, bro.
Wema.
Appreciate.
Na Ijumaa Mubaraka leo.
Naam.
Bwana, hongera kuwa ni moja kati ya mabondia ambao wameendelea kutengeneza historia sana katika mchezo wa ngumi, kuipeperusha bendera ya Tanzania. Unajisikiaje kuwa katika rekodi hiyo na kuweka historia kubwa sana kwenye nchi yetu?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, ambacho nimefundishwa ni kusema alhamdulillah, kwa sababu mi sikuwahi kuota, sikuwahi kuomba hivi, lakini ni kwa sababu ilikuwa ni kiu yangu kuwa mtu ambaye naweza kuwa mfano wa kila mtu ambaye atanitazama, na kwa baraka za Mwenyezi Mungu, kwa dua za wazazi wangu na jitihada yangu imenifikisha kuwa mimi hapa leo. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu.
Zipo familia lakini pia wapo mabondia ambao watakushukuru kwa hiki ambacho umekifanya, kuruhusu mchezo wa ngumi Zanzibar, kuombea Zanzibar kuruhusu mchezo wa ngumi, na tumemsikia Zanzibar ameruhusiwa sasa hivi kwa kuchezwa ngumi. Unazipokeaje asante za wana Zanzibari kwa kuwa ni mmoja kati ya watu ambao wameenda kuwaombea mchezo huu?
Kilikuwa kilio kikubwa sana cha boxers wengi ambao wako Zanzibar, na hata mara nyingine nikienda Zanzibar kwa tour zangu tu binafsi wananiambia bwana, jaribu kuongea na uongozi kwa sababu uko kwenye nafasi kubwa. Wengine wananitumia message katika Facebook na nini. Sasa inanigusa kwa sababu najua maisha ya boxers wanavyokuwa, ni watu wa hali ya chini. Kwa hiyo maisha wanayopitia, changamoto wanazozikabili na familia. Kwa hiyo ni lazimu nipate ujasiri wa kuwa miongoni mwa watu ambao sijui ni watu wangapi kusema kweli wameongea na serikali ya Zanzibar, lakini mimi nilijitahidi kwa ngazi ya mkuu wa mkoa na ngazi ya waziri wa michezo Tabia Mwita, ambaye aliniahidi na kunihakikishia watalifanyia kazi, ambapo imekuwa tayari. Kwa hiyo sijisemi kuwa ni mimi, lakini katika wengi na mimi nguvu yangu ipo, kwa sababu na mimi niliufikia uongozi na kuueleza kwa upana wa hili swala, kutokana najua kuna makocha wazuri kule na wana uwezo wa kutoa vijana wenye uwezo.
Tanzania tuna utamaduni, si tabia, mtu ambaye akifanya vizuri hatutamani kuona anafika mbali. Tukianza kwenye muziki tunamuona Diamond anapopambana, lakini kuna watu wanatamani ashindane na wa nyumbani. Alikadhalika sasa hadi kwenye boxing. Inakupa funzo gani na unajifunza nini kwa Watanzania kuona Hassan Mwakinyo watu si aje kwanza apigane huko, lazima apigane kule, anataka kwenda kuipeperusha bendera na kuongeza nguvu kwa kile ambacho mmoja wetu anakifanya.
Nakosa comment sahihi ya kulisemea hilo kwa sababu kila mtu na muono wake na mtazamo wake, lakini kuna mtu mmoja, rafiki yangu mmoja anaitwa Mwakitara, alinitumia ujumbe, yani jana kuna message alinitumia, sijui kama mtaiona kwa ukaribu, lakini alieleza maneno fulani ambayo akaniambia kama Champu unaweza ukajifunza kupitia haya maneno. Unaona? Alisema mara nyingi watu waliobeba ndoto na maono makubwa ndio wenye vita kubwa sana katika maisha yao. Unaona? Kwa hivyo sijui alifikiria nini kunitumia ujumbe huu, lakini naamini katika alichokisema, kwa sababu unaona kuna wakati watu wengine wanakuataki, wanakushambulia wakati hauko nao katika karia moja, hauhusiani nao, hauna ushikaji nao. Lakini pia mbali na hivyo, Mwenyezi Mungu ametuumba binadamu tuna tabia ya kutovitaka vitu hata pasipokuwa na sababu ya kuvitaka. Hata mimi ninavyo vitu ambavyo sivitaki tu na havijanifanya chochote. Kuna watu mimi siwapendi tu na hawajanifanya chochote. Kwa hiyo tumeumbwa nao binadamu. Kuna wakati inaumiza kwa kuwa watu wanaweza kuwa wanaelemea upande mmoja ambao sivyo wanavyoamini, sivyo ilivyo, lakini sasa kuna wakati inabidi ukubali kwa sababu ndio tayari imeumbwa ndani ya mioyo yetu. Kwa mimi hainiumizi, lakini nimezoea kwa sababu huko ninapokaa kuna wakati kabla sijakuwa yoyote nilikuwa nasemwa tu na nafuga njiwa. Itakuja kuwa leo naweza kupata hela za kula bwana. Kwa hiyo maneno nimeyazoea na hayaniumizi. Yeah.
Tunaona sasa hivi ngumi zimepata hamasa kubwa sana. Haijalishi ni muda gani, ni sehemu gani, watu wanakuwa ni wengi kwenye majumba, kwenye mitaani na hata kwenye ring zenyewe. Mnajisikiaje kuona sasa hivi mwitiko wa ngumi umekuwa ni mkubwa sana, na mnatumiaje fursa ya Watanzania kuona wameitika kwenye ngumi sasa?
Bro, nakosa maneno ya kusema, lakini kile itakavyozungumzwa boxing Tanzania hakuna namna utalitaja jina langu.
Kwa hiyo hiyo tu inatosha. Yani mimi ni nani inatosha. Kwa sababu miaka ya nyuma mabondia walikuwa wanalipwa kwa raundi 50,000, 20,000, sijui 10,000. Mimi ndo nimeweza kufanya sasa hivi boxer anapigana raundi 6 analipwa milioni, sio kitu kidogo. Kwa hiyo naamini hawakubali kwenye midomo yao, lakini wengine wananikubali wakiwa bafuni wanaoga, kwa sababu ndio uhalisia ambao upo katika mioyo yao, na mimi ndo nimefungua njia, na uzuri serikali yenyewe wanalijua hilo. Kwa hiyo bado jina langu litaendelea kuwepo na nafasi yangu itaendelea kuwepo.
Kupigana mabondia wenyewe kwa wenyewe inakuza karia yetu ya boxing au tunahitaji sasa kutoka kwenda nje kuliko kukamiana wenyewe kwa wenyewe?
Kwa boxer ya kufurahisha mashabiki unaweza kupigana na watu wa ndani, lakini kwa boxing ya mafanikio ili uweze kupiga hatua na uache legacy haifai. Haifai, kwa sababu mashindano ya nje ndio yatakufanya watu wakuone zaidi uwezo wako, wakupe zaidi nafasi za mataji makubwa ili uweze kufanya vitu vikubwa, uwe mkubwa zaidi. Lakini humu ndani hamna mtu atakuona sana, lakini utaonekana we noma kwa sababu unapigana humu ndani. Kwa hiyo utakuwa unapigana, unapigania tumbo, inaitwa nipige nikale, lakini sisi tunapigania future, malengo. Kwa hivyo tunakuwa tofauti kidogo, japo kwa wote ni wapiganaji. Sisemi hivyo kwa maana ya kwamba mimi nina upiganaji tofauti na wao, lakini sometimes tunaweza kuwa ni wanafunzi darasa moja, mwalimu mmoja, lakini lazima tutofautiane vision.
Umezungumza pale, umesema kwenye ngumi ukishakubaliana kulipwa hata 10,000 ni hiyo hiyo. Katika pambano lako uliocheza Uingereza lilikuwa na taharuki nyingi. Kuna watu wameenda mbali zaidi, bwana Hassan ameuza hivi vile na vile. Tuweke wazi, ni kweli kwamba ngumi haina yani kiasi kinachoongezeka ni kile ambacho mmesaini kwenye contract?
Mkataba mkisaini, let's say dola 100,000 ni dola 100,000, haiwezi kuwa dola 200,000 kwa sababu umeshinda, au haiwezi kuwa dola 5,000 kwa sababu umepoteza. Wakimaliza fight unapewa hela yako. Hata kama ukipigana raundi ya kwanza tu mkono ukavunjika huwezi kuendelea, hawezi kusema hatukulipi kwa sababu umevunjika mkono. No, wanakulipa vile vile. Ushanisoma. Kwa hiyo ni makubaliano between promoter na mchezaji. Isipokuwa ukifanya vizuri na ukashinda ile pambano, unaweza ukapata pambano la dola milioni kwa sababu ya kushinda lile pambano. Lakini ukipoteza, maana yake utakuwa umekosa ile nafasi, inabidi uipate kwa nafasi nyingine tena kama ikiwa Mwenyezi Mungu atakupa. Kwa hivyo kucheza na watu kama wale, dau lake sio dogo. Sipendi tu kuweka watu vitu kwa sababu watu wataanguka na pressure hapa, na mimi sio limbukeni wa kuwa nipige picha na hela, lakini dau lake sio dogo. Umesoma? Kwa hiyo wajue kwanza boxing inasema nini, alafu ndo baadaye wao wanaweza kucomment vibaya katika hiyo.
Ulikuwepo katika pambano la Ibraah na Pina. Kilichotokea watu wengi walimwataki Ibraah, alisema mbona bondia alikuwa kashakubali, ameenda kumpiga ngumi ambayo ingeweza kuhatarisha uhai wake. Hii inakuwaje mkishakuwa kwenye ring, mtu akishakuwa kwenye hatua kama ile?
Boxing ni kazi. Kwa hivyo ikitokea mtu amekufa ni ajali kazini, hakuna kesi pale.
Kwa hiyo pale
Kitokea kilikuwa sawa tu.
neno lako la mwisho kwa mashabiki wapenda ngumi, lakini mashabiki wa Hassan Mwakinyo. Lakini kabla tujaenda hapo, kama ungetokea umeshinda lile pambano la Uingereza, lingepiga hatua ngapi kwa Mwakinyo kutafuta mapambano mengine na kuongeza kwenye ring?
Nisingekuwa na tafuta mapambano mengine, lakini tu ningekuwa niko Tanzania tu kama nyumbani, au ningekuwa naamua event yangu zichezewe Tanzania, lakini tayari ningekuwa ni boxer ambaye na mikataba ndani ya Sky Sport.
Neno lako la mashabiki zako wanakuangalia sasa hivi, wadau wa ngumi.
Nawapenda sana na naamini juu ya comment nyingi za watu ni kwa sababu waliumizwa na kilichotokea, na uzuri ambacho Mungu amenipa, wanaonitaka na wasionitaka, siku nikipigana wote wanakuwa sehemu moja kuniangalia. Ndicho ambacho kinanipa fahari. Kuna wakati natamani nipae huko nilipo nije niwaone wale watu wote ambao wana act wanitaki, lakini niko kwenye mioyo yao. Kwa hivyo naipokea kama changamoto, lakini naamini nafasi inayokuja nitafanya vizuri zaidi, na siamini kama wao wanaweza kukata matumaini kwangu kama ambavyo mimi siwezi kukata matumaini mimi mwenyewe binafsi.
Sasa hivi tuna mikanda mingapi?
Tunao mingi, lakini ni ambayo ishapita muda wake, nayo tu ndani. Na sasa hivi na focus sana katika kupigania mikanda mikubwa ya kidunia ambayo ndo niko katika njia ya kufikia huko sasa. Yeah.
Asante sana Hassan Mwakinyo kwa time yako.